SOK News.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji, ni wasia wangu ubuheri wa afya popote ulipo na karibu kwenye upo mwingine wa habari za SOK News. Hadi tamati, SirOtienoKevin ndo langu jina. Tukianzia na habari za humu nchini ni kuwa Baba Raila Amolo Odinga ameahidi kuyaleta mageuzi makubwa ndani ya Tume la Umoja wa Afrika almaarufu AU. Hii ni iwapo kama atachaguliwa kuiongoza shirika hilo kama mwenyekiti wake. Bwana Odinga ambaye pia ameitumikia AU kama waziri wa miundombinu pamoja na waziri mkuu zamani wa Kenya aliyasema haya kwenye mjadala wa wagombea uliofanyika Disemba 13 jijini Addis Ababa, Ethiopia. Kati ya mageuzi aliyopendekeza ni ikiwemo mageuzi makubwa za kiuchumi ili kuwezesha umoja huo kuacha kutegemea Umoja wa Ulaya kwenye kuendesha shughuli zake. Rais kunradhi, Raila Amolo Odinga ataweza kuchuana na Mahamud Yusuf kutoka Djibouti pamoja na Richard wa Madagascar kwenye uchaguzi utakaomrithi Musa Faki Februari mwakani. Tukivuka boda kwa majirani wetu Tanzania, ni kuwa sasa shirika la ndege ya Air Tanzania limeweza kupigwa marufuku na kuzuiliwa kuingia kwenye anga za Ulaya. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya usalama wa anga ya nchi za Umoja wa Ulaya EASA kutaja kuwa Air Tanzania iko na mapungufu makubwa za kiusalama, hivyo basi kunyimwa kibali au leseni ya kufanya kazi kama third country operator almaarufu TCO na kuongezwa kwenye orodha ya mashirika zingine 129 yaliyopigwa marufuku. Ila katika sintofahamu hii yote, serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake mkuu Gerson Msigwa imeweka bayana kuwa taarifa hizo si za kweli na kwamba Air Tanzania bado hazijaanza kufanya hata safari zake za Ulaya. Tazama video hii kisha mimi nitarudi.
Mitandao taarifa mbili ambazo nimeona tuzitolee ufafanuzi. Taarifa ya kwanza ni kuhusu shirika letu la ndege la ATCL. Taarifa iliyotokea kwenye mitandao muda mfupi uliopita imechapishwa kwamba limezuiwa kufanya safari katika anga la Umoja wa Ulaya. Sasa cha kwanza ningependa Watanzania wajue shirika letu la ndege halijaanza safari za Ulaya na halijafanya safari za Ulaya. Isipokuwa shirika letu la ndege lipo katika mchakato wa kufanya safari zake Ulaya, na katika kufikia hatua hiyo ziko hatua ambazo zinapaswa zitimizwe kulingana na masharti ya kila eneo, kila ukanda na taratibu zake. Kanda ya Ulaya ni mojawapo, nayo ina taratibu zake. Kwa hivyo shirika lipo katika mchakato kwa kushirikiana na mamlaka za Umoja wa Ulaya kupata kibali cha kuruka ama kutua katika anga la Ulaya. Sasa hiyo isiwe ni tafsiri ya kuzuiwa, ni kwamba tupo katika mchakato, ni hatua kwa hatua, na hivi ninavyozungumza wataalamu kutoka mamlaka zinazosimamia masuala ya anga Ulaya wapo Tanzania, wanaendelea kujadiliana na mamlaka za Tanzania namna ya kufikia hatua ambayo shirika letu litaanza kutoa huduma katika anga la Ulaya, kama ambavyo shirika letu pia linaomba vibali kama hivyo kwenye maeneo mbalimbali. Yako maeneo ambayo makubaliano yamekamilika, yako maeneo ambayo makubaliano yanaendelea. Kwa hiyo Watanzania, ningependa kuwatoa hofu, msiwe na wasiwasi. Hii ni moja ya jitihada za shirika letu kupanua uwigo wa huduma zake, kutua katika maeneo mbalimbali duniani, kusafirisha abiria, kusafirisha mizigo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hili anga la Umoja wa Ulaya ni mojawapo, yako na maeneo mengine ambako pia limeomba. Taratibu za anga ni hivyo, unaomba kwanza, maombi yanafanyiwa kazi, halafu unapewa. Ukiwa bado hamjakamilisha, mnaendelea kusubiri. Na hivi ninavyozungumza, mwakani mapema wataalamu kutoka mamlaka za Umoja wa Ulaya watakuja nchini kukamilisha taratibu hizi ili mara moja tuanze safari za Ulaya. Kwa hiyo Watanzania msiwe na wasiwasi mkajisikia labda pengine shirika letu lina matatizo makubwa. Hakuna matatizo, tuko vizuri. Ni taratibu za kawaida za kutimiza masharti ya kila eneo ambako unataka kwenda, ndipo uruhusiwe kuanza kwenda huko.
Tukielekea kimataifa ni kuwa sasa bunge la Korea Kusini limepiga kura ya kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk. Hii ni baada ya jaribio la rais huyo kulitekeleza sheria ya kijeshi lililoona maelfu waandamanaji wakikusanyika mbele ya bunge. Hata hivyo, mchakato mzima wa kuona rais huyo anatoka madarakani na waziri mkuu wake kutua urais ikachukua muda wa takriban wiki 2 hivi, kwani kesi hiyo itabidi lazima kupita kwenye mahakama ya kikatiba nchini humo. Kisha wajumbe sita kati ya tisa watakaoteuliwa waunge mkono, ndipo rais huyo ataondolewa mamlakani.
Tukitamatisha na safu za spoti ni kuwa sasa himaya za milki ya Kiarabu nchi Saudi Arabia sasa ndio itakayokuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2034. Hii ni kupitia tangazo lake shirikisho la mpira wa mguu duniani FIFA wakati wa kongamano iliyofanyika mnamo Jumatano tarehe 11. Mechi hizo zimepangwa kufanyika miji tofauti tofauti nchini humo ikiwemo jiji lake kuu la Riyadh. Na kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, ndipo tumetamatisha taarifa zetu za leo. Hadi tamati, nimekuwa wako Otieno Kevin. Bye bye till the next time.